Naitwa Mama Abdul Mama Upatu, kijumbe Tanzania nzima. Ukipenda niite Mama Kantangaze originali au Mama la Mama 2018 19, kama utaki unakuwa wewe mbishi. Nashukuru sana ujio uliokuja hapa nyumbani kwangu Mburahati kunitembelea kutokana na hali niliyokuwa nayo, lakini wamenikuta tuko vizuri, tumeongea vizuri. Hali ya ugonjwa najua imeenea Tanzania nzima, Mama Abdul naumwa, lakini niko sawa, niko vizuri na muda wote nategemea kufanya kazi. Mwenyezi Mungu anasema kuugua ni ibada, basi nitanyanyuka tu. Nimepigana, nimeshinda, Mungu amenipigania, nimeshinda, tangia tena katika kazi. Nashukuru sana kwa ugonjwa umeniweka chini karibu mwezi mmoja na nusu. Si vile labda kusema kwamba nimekaa chini sana, kusema kwamba sitofanya kazi, lakini watarajie muda si mrefu, na wengine wanaendelea kuniona na wataendelea kuniona, lakini ugonjwa nimekaa chini miaka nani mwezi mmoja na nusu, kuanzia mwezi wa 7 mpaka huu wa 8. Namshukuru Mungu, lakini sasa niko sawa wa Tanzania. Nashukuru Mungu, nashukuru sana sana sana. Pia nishukuru familia yangu, nishukuru watoto wangu kwa kazi kubwa walioifanya mpaka hivi nimenyenyuka, mpaka nipofikia kwa Tanzania, lakini nitanyenyuka.
Kwa hiyo huu ni wajibu wetu kama chama na wajibu wetu kama kamati ya matukio, maadili pamoja na mikataba kuja kufanya matukio kama haya yanapotokea na kuja kuwatembelea, na huu ndio utaratibu wetu wa kawaida tu, ila kwa sasa tumeuweka rasmi kabisa katika kuendeleza gurudumu hili la sanaa ili liweze kufikia pale malengo yanapotakiwa kufikia, ama kurekebisha yale matatizo ama changamoto zinazotokea, basi kuzirekebisha hizo changamoto ili tuweze kusogea mbele. Mimi ningependa kuwasihi waigizaji, wanachama wote kwamba tujiunge na bima ya afya. Bima ya afya ni muhimu sana. Linapotokea jambo kama hili ndio tunapojua faida ya bima, lakini kwa sasa watu wengi wanaona si faida ya kama pale ambapo anapokuwa hajapata magonjwa kama haya. Ili kwamba tujiunge, kila msanii, kila mwigizaji ajiunge kwenye bima ya afya, ni muhimu sana. Utaratibu unajulikana, na kama mtu yoyote anataka kujua zaidi ya hapo, basi aje ofisini Magomeni pale Mapipa Usalama, basi atapewa utaratibu wote wa kuweza kujiunga katika bima ya afya na kuweza kuipata hiyo kadi ya bima na kupata huduma hiyo.
Mimi bila ya watoto wangu mifukoni mwao kucheza, ningekiona cha moto, vibakuli vingetembea. Lakini nashukuru sana sana kwa sababu ndo nilikuwa nimeanza na ni msemaji mzuri. Najua wengi watasema msemaji mzuri kwa bima bima bima, na mimi mwenyewe inabidi nijiseme bima ni muhimu, kwa sababu tayari unapokuwa na mfuko, hata ukienda kule hospitali kitu fulani kitapelea, lakini uongo, bima ile iko pale pale. Bima afya muhimu kwa wasanii, tusitolee macho serikali, serikali ije baadaye.
Naitwa Catherine Onasisi Ambakise maarufu Mama Lola. Mimi mwenyewe nimefarijika sana tulivyomkuta mgonjwa wetu leo, maana kipindi cha kwanza alikuja msemaji wetu Mr. Kaftan, alimkuta na hali mbaya sana. Kwa hiyo tunashukuru tumemkuta anaendelea vizuri. Tunakupenda sana.
Asante, nashukuru.
Tunaomba Mungu akujalie urudi kwenye afya yako njema, ukaendelea na majukumu yako ya kawaida.
Amina, amina, asante, nashukuru.
Watu wanakuhitaji huko nje. Asante sana. Haya.
Haya. Mwanangu mwenyewe
Nakusubiri ukapige kazi.
bwana Mwantumu Mcharuko.
Eh.